Imetokea siku moja labda mkafanya utafiti kuuliza maswali na mkapata labda watu wa mrengo mmoja peke yake ndo wanajibu maswali ya kuegemea upande huo huo mmoja peke yake?
Haiwezekani kwa sababu kadha wa kadha. Kwanza, wale watu tunawapeleka kawaida ni vijana, si wazee kama mimi. Pengine wewe uko katikati, lakini wanapewa orodha ya yale maeneo ambapo wanapaswa kwenda kutembelea na kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Na tena simu zao ziko na hii kitu inaitwa GPS, yani kuonyesha kwa ramani wako wapi haswa, hata katika sublocation ndani ya ward, kama wako karibu na station ya police mahali au shule ya msingi ama nini nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hawa vijana hawezi kuambiwa ati watafanya pengine kuhoji watu kama 200 huko Thika, halafu wanaenda hapa hotelini hapa Nairobi kunywa chai, halafu kuvinya simu, watapatikana mara moja na kufutwa kazi. Kwa sababu hiyo ni rahisi kujua kila mtu anafuata zile mbinu ambazo zinazotakikana kwa hiyo kazi. Na pia mwishowe kama wote wamemaliza kuhoji watu na kumaliza, kila mmoja wanavinya simu, data inaenda kama SMS ndani ya kompyuta ofisini. Tunawafuata dakika kwa hakika vile data inaingia, na tunajua kumbe katika sehemu za labda Nakuru ni watu wangapi walihojiwa, huko Pwani watu wangapi wahojiwa. Tumefika labda saa 8:30 na wataendelea mpaka saa 10. Kwa hivyo tunajua ni mfano gani wa sampuli ya Kenya iliyoko tumepokea pamoja na hiyo data. Na zaidi tunaangalia sababu kutoka na sensa tunajua taswira ya Wakenya iko namna gani, ni kiasi.
Ndio. Iko namna gani? Ndio.